Ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga. Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi. Kumbe tuna wasanii wanakula unga. Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe nao miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, walikuwa wanataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mlaji wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumbwa dunia.
Hiyo for real,
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako? Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote, Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga unaua vijana wengi sana, unga unaua ndoto ya vijana wengi.
Hadi ngada.
Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumuunge mkono Harmonize kwa kampeni yako anayoanzisha, na ameniambia akitua pale airport atatembea kwa mguu mpaka Mbezi Beach, watu kumuunga mkono harakati zake za kuhakikisha vijana waache kula unga.